Ujumbe wa Twaha Mwaipaya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA umeibua hisia tofauti kwa wadau wengi sana wa chama hicho, ambacho ameandika kama mmepanga kuniteka msitumie nguvu kubwa mpaka kuja nyumbani kwangu na kudanganya mambo mengi. Najua hakuna atakayeishi milele, ila endapo mtatoa roho yangu, wapeni fursa ndugu zangu ya kuzika mwili wangu. Yule kijana mliyemtuma jana saa 5 asubuhi aliyevaa kapero na t-shirt nyekundu, mwambieni asirudi tena nyumbani kwangu, tutagawana majengo ya serikali. Nimejiridhisha kwa 100% kwamba nafuatiliwa na watu wabaya wenye malengo mabaya dhidi yangu. Aliandika hivyo Twaha Mwaipaya. Na CHADEMA nimeona waliposti pia huu ujumbe wake ambao aliandika, wakaandika ujumbe wa Twaha Mwaipaya. Nataka nikusomee sasa baadhi ya comment kwa hiki ambacho amekisema Twaha Mwaipaya kwamba anakosa amani na kuna watu ambao wamemfuatilia nyumbani kwake siku ya jana. Huyu hapa anasema umeachia akaondoka, asirudie tena kosa. Anasema muitie mwizi raia waamue, hakuna namna, sio muda wa kubembelezana huo. Anasema ukiona mtu unayehisi ni hatari kwako usimwache aondoke, akamatwe na afikishwe mbele ya sheria. Huyu hapa anasema hawa jamaa kwa kutafuta headline kwenye mitandao nimewavulia kofia. Anasema Bongo Movie raha sana, mpige picha tumuone. Anasema tembea na majambia na tufanye mazoezi kujiweka fiti. Anasema uhuni huu mmeanza, mbona mnajihami sana au siasa imehamia huko? Mnatafuta kiki za kisiasa. Sasa wakikutaka wanazunguka au ni kuja kukuchukua? Tulia, fanya mambo yako, hakuna mwenye haja na wewe, ni wasiwasi wako tu. Anasema wewe mtu mbaya unawaacha, piga yowe jamani, mtekaji huyo hapo. Anasema sasa kama ulimuona na ukamtilia shaka, kwa nini ukurudi naye na kwa nini ukudili naye? Na huo ni uzembe. Hawa CHADEMA watauawa na kupotezwa wote viongozi wao. Yaani nimesikitika sana na kuingiwa na hofu kubwa mlipokuja yule kijana Soka eti naye kapotea. Da, hatari sana na inasikitisha. Sasa najiuliza kama Soka kaweza kuchukuliwa ambaye yupo karibu na CHADEMA, vipi sisi wa kawaida inakuaje? Jamaa anauliza hapa, anasema polisi ipi sasa unaenda kaka, wakati Soka alienda polisi hivyo hivyo akapotea. Anasema sasa nenda ukaripoti polisi, unakuja Insta kutoa hadithi ili kesho useme jeshi la polisi la hovyo, kumbe wewe ndio mtu wa hovyo na umethibitisha 100% kuwa unafuatiliwa na watu wabaya. Wewe ni mtu mzima, baada ya kuchukuliwa tahadhari ya kuripoti unalalamika mitandaoni. Du, acheni hizo CHADEMA, tumechoka na drama zenu. Kumekuwa na chama cha hovyo kabisa. Jamaa amecomment hivyo, anasema du, anasema wameanza tena. Anasema kaka, ukishaona ni adui pita naye mara moja, usijaribu kumpa nafasi. Anasema ubaya ubwela. Anasema ilitakiwa aitiwe mwizi, umekosea sana kaka. Anasema sasa mkishajua hivyo, mapanga makali sana pamoja na visu visiwe mbali na nyie. Anasema nisikilizeni nyinyi wapumbavu tena, wekeni akilini haya. Anasema anza kujifunza self defense bro, ili umalizane naye cause wao wanajidai mafunzo yao. Huyu hapa anasema mpaka mmefika nyinyi hapa leo ni kutokana na taifa letu la Tanzania lipo salama na amani na wananchi wanaishi kwa upendo na ushirikiano. Hivyo habari za kusambaza uongo kwa jamii na kuwatia hofu na jeshi lao la kuwafuata imani ni mchezo mbaya mnaocheza. Anasema hii serikali imeanza kila kukicha ni utekaji, mbona kuna mambo ya msingi ya kufanya ya kuisaidia nchi ya kupata maendeleo. Anasema acha inyeshe tuone panapovuja, maana bado sana baadhi ya Watanzania tupo usingizini, hatujanyeshewa na mvua kali ya kutoa usingizini, ila siku itafika mvua kubwa tutaamka, kwa sababu acha tuendelee kulichukulia poa kama hatulioni. Huyu anasema sasa hivi dawa ndio hiyo, akili kizembe, azikwa tu, mnatekwa watu kama huku alafu mnaenda waua. Sasa si bora wenyewe wavunje vunjwe, yani unatekwa unajua kabisa unaenda kuuawa kule hata koromeo la mtu mmoja. Okay. Anasema washindwe kwa jina la Yesu. Hakuna kutekwa kwa lugha nyingine, unaenda kuuawa. So wewe pigana, wakumalize hapo hapo, watu wako wakuzike wakae wakijua ushakufa. Anasema ukimwona tushtue tumalizane chap.
Anasema du, hivi sasa kama hatuwezi kupata azimio la pamoja juu ya haya mambo. Hapa anasema baada ya soka wameona haitoshi, du, hii nchi ina mazuzu wengi. Anasema alishindwa kumpiga. Anasema jamani, ameshaongea. Anasema ongea, anampiga picha kabisa. Anasema ni aibu kwa taifa lenye jeshi imara kushuhudia matukio kama haya yakiendelea kujirudia. Anasema tuma picha yake tumjue. Anasema jamani, chama cha majambazi waacheni CHADEMA. Anasema jamani, wapigeni picha ili tuwaone, maana hatuna amani kabisa. Anasema wakome hawa, hakuna atakayeishi milele. Anasema ungeitia mwizi tuchome. Anasema sasa hivi yoyote akija kwako na humfahamu ni mwizi, tuue, labda aje na mjumbe. Anasema hata akijitambulisha polisi huwa, maana wao ndio watekaji wakuu. Anasema nchi tunapoelekea wapi kama hao ndio wa kushikilia na wa kuhojiwa watumwa na akina nani, wanatumwa na akina nani? Anasema hatujashindwa kwa nguvu ya Mola wetu, kila lenye mwanzo na mwisho lile mwisho wake. Anasema wewe Mwaipaya, chukua tahadhari tena, ikiwezekana muwe mnashinda watano watano, na wakiingia kwenye 18 zenu waonyesheni mfano. Anasema na ndio kilichobaki kwa sasa, hakuna namna bora ya kugawana majengo. Anasema yani wakija tena hivyo wachinje kama kuku wa kisasa, maana wametumwa kwa lengo la ubaya, sasa ni ubaya ubaya. Anasema hivi mnatuchukuliaje Watanzania ni wajinga hivyo mpaka kuwatengenezea filamu hiyo, au ndio mipango yenu ya kutaka kuonewa huruma baadaye muombe misaada mchangiwe kwa kuwa hamwezi kufanya kazi kutokana na mnafuatiliwa? Anasema nenda polisi katoe taarifa sasa, unapolalamika mitandaoni itasaidia nini? Anasema kaka, ungeita hata mwizi piga yowe. Anasema cha kufanya jipange, atakayependekeza homu mtafute kama tofali tu. Huyu hapa anasema Mwaipaya ungemkamata na kumpeleka mtu huyo huyo kituo cha polisi ili wajue umewashtukia. Anasema naye mtasubiri mpaka atekwe, ni muhimu sasa awekewe ulinzi, chama kichukue hatua. Anasema du mzee, umekula damu kweli, ila kama ni kweli kwenye hili dunia hakuna anaishi milele, ila inategemea na kila mtu atakufa kwa siku yake. Anasema kimeumana, uliomwacha wa nini asepe? Anasema naona sasa hivi hoja zimeisha, wanatekana wenyewe, inazungumziwa serikali. Mbowe nilikuwa na mheshimu sana, ila siasa inavyoanzisha ni mbovu. Anasema Mwaipaya ulimwachaje pale ulipomuhisi? Hapo nimegundua mnawalea wahalifu nyie wenyewe. Yaani mimi ni kuhisi na kukuacha alafu nakuja Instagram bana, mnacheza na akili za watu. Anasema huyo si ungemdaka tu. Anasema je, umeripoti polisi au umeripoti mtandaoni? Jamaa anauliza hapa. Anasema hakuna formula ya Gwajima. Anasema sijui tumefikaje huku siasa, kwa siasa sio mchongo kabisa, ni bora kuwa mkulima kuliko kufanya siasa. Comment zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho amesema TWAHA Mwaipaya. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.